Sisi ni taasisi ya umma.
Sure.
Okay.
Na kwa sababu ni taasisi ya umma tunafanya kazi na umma kwa interest ya Watanzania wote.
Ndio.
Kwa ni muhimu sana, namna pekee ya kuzungumza na watu ni kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo kama kuna mtu anafanya kazi kama hizi tunazozifanya halafu akajua namna ya kuwasiliana na umma, basi hapo kuna tatizo.
Yeah.
Kweli.
Yeah.
John Heche, mimi natamani tuanze na hili 2024 ndio hii tunaelekea kwenye uchaguzi serikali za mitaa 2025 uchaguzi mkuu. Zimekuwepo siasa tangu kuruhusiwa kwa mikutano, tumekuwa tukizungumza sana taarifa hizi. Sasa ni kama kipenga kinapulizwa, sasa tunaelekea kwenye uchaguzi. Dhamira ya siasa yote ni kutumikia watu, na njia pekee sisi watu tunaamini ni kwenye kuchaguliwa, kupata imani ya wananchi. Chadema, mmejiandaje?
Tumejiandaa sisi, tunajiandaa muda mrefu na tumejiandaa muda mrefu.
Okay.
Tuna timu kubwa iko chini inafanya organization ya chama. Kwa hiyo sisi ni chama ambacho ukitoa CCM kwa ukweli kabisa, yani kwamba sisi ndio chama ambacho tumesambaa everywhere, kila kijiji, kila kitongoji, kila sehemu tupo.
Kweli.
Kwa hiyo sisi tuko kwenye mode ya kuondoka, yani muda wote ukipuliza kipenga leo katika mazingira ambayo tunaona kwamba tuna uwezo wa kutendewa haki, si tuko tayari wakati wote, hata usiku wa manane.
Okay. Kwa hiyo zile taarifa ambazo zilikuwepo, maana kulikuwa na taarifa kwa baadhi ya vyama pengine visishiriki chaguzi za serikali za mitaa 2024, hizo kwa Chadema?
Yes. Msimamo wetu bado ni huo. Huo ndio msimamo wa kamati kuu, kwamba kwenye mazingira yale tuliyopitia mwaka 2019 na mwaka 2020 hatuko tayari kushiriki chaguzi, kwa sababu mazingira yale ni mazingira ambayo huwa napenda kutoa mfano.
Kwamba mtashiriki. Okay. Kwa hiyo sasa
Kuna Mwalimu Getende ambaye ni doctor, ni PhD holder.
Okay.
Alikuwa mwenyekiti wa kijiji cha Nyamwaga. Baada ya kumaliza kufundisha chuo alirudi akawa mwenyekiti wa kijiji kwa miaka 5. Mwaka 2019 aliondolewa eti hajui kusoma na kuandika, mwalimu wa chuo kikuu. Mazingira hayo ndio yalifanyika nchi nzima kwa uchaguzi kuporo kwenye vitongoji, kwenye vijiji, na kule chini ndo wananchi wana matatizo mengi. Wananchi wanapata shida sana. Hao wenye vitu vijiji na vitongoji kule chini miungu wanatesa watu. Mimi nilikuwa Morogoro juzi Ifakara. Mwenyekiti wa kijiji anaweza kufanya maamuzi ya kuchukua ardhi ya watu ya kijiji akaigawa hata eka 1000, eka 2000. Na ukiangalia sheria ya serikali, sheria ya ardhi ya vijiji haisemi hivyo. Mamlaka yao mwisho ni kugawa eka 50, na hapo ni mkutano mkuu wa kijiji, lakini mwenyekiti wa kijiji anajifanyia maamuzi kama hayo. Sasa kule chini kuna matatizo hayo. Sasa katika mazingira ambayo tulikwenda kwenye ule uchaguzi, vile ambavyo tuliporwa uchaguzi nchi nzima, kurudi kwenye uchaguzi tena kufanya mambo kama yale yale, ndio yale sasa Albert Einstein anasema hivi, insanity is keep doing the same thing in the same way and expecting different result. Uenda wazimu ni kufanya jambo hilo hilo kwa njia zile zile na kutegemea matokeo tofauti.
Hilo hilo na kutegemea kitu tofauti.
Okay.
Lakini hili ni muhimu nikasisitiza, we are human beings.
Okay.
Ni kichaa pekee au mwenda wazimu ambaye mawazo yake akishasema ni hivi habadiliki.
Okay.
Sasa sisi we are dynamic.
Okay.
Tukiona kuna mambo yanabadilika tutaingia kwenye uchaguzi. Na ndio maana sisi tunataka kwenye mabadiliko haya yaliyokuwa proposed, miswada hii iondolewe bungeni, ifanyike minimum reform kwenye katiba, vile vipengele na vifungu vya katiba vinavyokwaza kuwa na uchaguzi huru viondolewe, sheria hizi zipelekwe upya, iwemo na uchaguzi wa serikali za mitaa uondolewe kusimamiwa na TAMISEMI, upelekwe kwenye tume ya uchaguzi ambayo tutaunda huru. Alafu sisi tuko tayari kucheza mpira in a free and fair election, muda wote tuko tayari.
Kwenye mazingira kama hayo ambayo umezungumza ya chaguzi ambazo hamkuridhishwa nazo zamani na umeziweka wazi kwamba hamkuridhika nazo, baada ya pale Chadema mkaonekana wazi kwamba mmejisogeza karibu na CCM kutafuta kitu ambacho kinaitwa maridhiano.
Sio sisi tu, Watanzania wote wanajua. Yes.
Lakini kwa hivi karibuni imeonyesha wazi, haijaanza juzi, niliwahi kuuliza pia kwa nyie Chadema kwamba mna maridhiano, kidogo mkawa mnaruka mnakataa, lakini kwa kauli za mwenyekiti juzi Mmejitoa. Hamtambui tena hicho ambacho kinaitwa maridhiano baada ya kugundua kuna baadhi ya mambo yenu ambayo hayamo kwenye makubaliano ambayo mnaenda nayo. Nini ambacho kimewafanya mkaingia, nini ambacho kimewafanya mkatoka kwenye hicho ambacho kinaitwa maridhiano?
Sisi ni chama ambacho tunaamini katika mazungumzo, tunaamini katika kujenga taifa ambalo lina consensus. Unajua siasa hizi sio vita. Na katika mazingira, ngoja niwaambie jamani, muelewe hili jambo.
Okay.
Mtu ambaye ana interest ya kutumikia watu na anaipenda nchi hii hawezi kung'ang'ania kwenye madaraka ya nchi hii kama wananchi hawamtaki. Huyu ana interest zake. Mwalimu Nyerere alisema hivi, wakati anataka kutoka madarakani, watu walikuwa wanamwambia Mwalimu, using'atuke, hii nchi bado changa, inakuhitaji. Baadaye alikuja kugundua kwamba nchi sio haikuwa changa. Zilizokuwa changa ni familia za wale watu, kwa sababu walijua akitoka Mwalimu, regime ikiondoka sinaondoka na watu wake. Atakuja rais mwingine atatuondoa. Kwa hiyo familia zao zilikuwa changa, zilikuwa zinahitaji kulelewa na nchi.
Okay.
Sisi wote ni Watanzania. Sisi wote tuna haki sawa na nchi hii. Hawa watu wanaong'ang'ania madaraka na mamlaka ya nchi hii kwa nguvu, kuua watu, kuumiza watu, kupora uchaguzi, sio kwa sababu wanaipenda hii nchi, sio kwa sababu wanataka kuisogeza, ni kwa sababu ya familia zao. Sasa coming back to your question, unauliza nini kilitufanya sisi, we love this country.
Mkaingia, imani ikawepo.
We love this country. Kama mtu amenyosha olive branch, amenyosha mkono kwamba bana njoo tujadili, sisi tunafungua moyo tujadili, kwa sababu this is our country.
Okay.
Tusiende kwenye misuguano ambayo ni unnecessary. Tumewapa hiyo benefit of doubt. Na actually mimi nikwambie, hili liko wazi. Baadhi ya wajumbe wa kamati kuu na wanachama wetu hawakutaka twende kwenye maridhiano na CCM kwa sababu wanaijua CCM. Lakini bado mwenyekiti wetu alifungwa, aliwekwa gerezani kwa uongo. Na ndio kesi hiyo wakashindwa kumfunga, kesi ya uongo, wamembambikia kesi kubwa, lakini bado alikuwa na moyo, alikuwa ni mtu ambaye aliweza kutoka akakubaliana kukaa na watu waliomtesa, kumuumiza, kumwekea kesi ya uongo, kujadiliana nao. Lakini tumeenda, tumefika sehemu hawachukui chochote. Katika wakati mwafaka, bahati nzuri mimi nilikuwa mjumbe wa nini? Wa kamati ya maridhiano, watu watano. Nilikuwa mimi kutoka Chadema na baadhi ya watu, na kamati iliyoongozwa na Kinana na watu wengine wa CCM. Kwa wakati mwafaka chama chetu kitatoa hata hizo nyaraka public kuonesha nini tulichokuwa tunajadiliana, nini tulichokuwa tunakubaliana, wanaweka saini, halafu hakuna kinachotekelezwa. Katika mazingira hayo unakwenda kwenye public.
Hawezi kuwa ni mwendelezo wa Chadema kukimbia michakato ambayo haijakamilika.
No, hatuwezi kukimbia.
So hivyo tu.
Katika hayo sasa tukishafikia tumejadiliana hatujaelewana, tunakwenda kwenye mahakama ya umma ambayo ndio wenye mamlaka na nchi hii kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 8. Nchi hii mamlaka yake na madaraka yake yatatoka kwa umma, kwa Watanzania. Na lengo kuu la serikali nyingine yoyote itakayoingia madarakani ni ustawi wa watu wake. CCM wameshindwa kuletea watu wetu ustawi. Watu wetu wanalala njaa katika nchi tajiri kama hii. Watu wanaishi maisha mabaya, wanaishi kwenye vibanda ambavyo wanaita ni nyumba, watu hawalali, hawezi kunywa chai, watu wanakufa kwa magonjwa yanayotibiwa. Serikali hii imeshindwa. Sasa tutaenda kushtaki kwa umma. Ndio maana tumesema tarehe 24 ni mwanzo wa kushtaki, na katiba yetu inaruhusu. Tutafanya maandamano ya amani, tutafuata all the procedures. Hatukubaliani na mtu yoyote kutaka kutu obstruct sasa katika swala hilo la katiba.
Kwenye hili Heche mmesema mmekuwa wazuri wa kukubali kukaa mezani kuzungumza kwa sababu ya maslahi, mnapenda kutumikia wananchi.
Yes.
Katibu wa NEC itikadi na mafunzo Chama cha Mapinduzi CCM Paul Makonda anasema mje tujadiliane tena, mfanye
Mkae mezani mzungumze.
Mdahalo.
mdahalo.
Mdahalo vipi?
Karibu, take yako ni ipi?
Seriously and honest, unaamini, sikiliza,
Na imekuwa ni kiu ya Chadema.
Tuseme mnaipokea
sisi ndio maisha yetu hayo. We love discussion. Tunapenda sisi we believe kwamba siasa ni msuguano wa mawazo. Hivi vyama havikuletwa, hivi sio vyama vya kigaidi. Ndio maana vimesajiliwa, vimefuata procedure zote.
vyama vya siasa.
Sisi tunaamini katika mawazo superior yashinde.
Okay.
Nikuulize wewe tu kabisa, nyie hapa mna imani kwamba CCM wanaweza kukaa na sisi kwenye mijadala?
Wamezungumza, wanawaita.
Ninyi mmepokea?
We are more than ready. Tuko tayari.
No.
Kesho tuko tayari kukutana
Kwa hiyo
Kwa tuseme bwana Chadema wako tayari.
na Makonda. Listen, tuko tayari jana, sio leo,
Wakubali.
Okay.
kukutana nao.
Like,
oh.
Wana majibu ya nchi. We are here kwa sababu ya uongozi wao mbovu. Wana majibu ya matatizo, kwa nini kilimo chetu hakiendelei.
Nini kifanyike ili muende mkafanya? Sababu jana wamezungumza public, inatakiwa muende nyie kusema tuko tayari, au watumie barua au wafanye nini?
Tuko tayari.
We are more than ready. Hii midahalo inaendeshwa na vyombo vya habari. We are more than ready.
Mko tayari.
Lakini hilo halisitishi sisi kuandamana. Sisi discussion kwenye public hata kesho Makonda akiwa tayari, kuna katibu wetu mwenezi counterpart wake leo akutana naye leo
Lakini mmeshikilia zaidi. Okay. Okay.
Haya.
jioni, mpigie John Mrema atakwambia yuko tayari.
Ndio. Na John Heche, mwanasiasa mbobezi, mbunge pia, amewahi kuwa mbunge pia, vizuri kabisa, msomi.
Hawapendi kuitwa wabunge wastaafu.
Hapendi kuitwa hivyo, sema tu amewahi kuwa mbunge.
Wabunge waliopumzika. Wabunge waliopumzika.
Wanapumzika.
Tulistafishwa.
Wamestaafu. Sawa, tuke hivyo. Umezungumza mengi hapa, lakini moja ya kitu umegusia hapo maandamano. Hakuna namna nyingine ya kufanya kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwasilisha hoja zao mbalimbali na sio maandamano.
Kama mnaamini kuna usikivu kwenye watu ambao mnawapa hoja zenu.
Naamini kuna usikivu na vitu kama hivyo.
Hawasikii. Mwenyekiti wetu juzi alivyosema, akasema tunalazimika kufanya hivi kwa sababu hawasikii. Actually kwanza hiyo maridhiano tuliomba sisi, tuliandikia barua tangu zama za Magufuli. Tukaja baada ya mwenyekiti kutoka gerezani tukakumbushia, tukakutana na rais Ikulu Chamwino, tukampelekea maoni na mapendekezo yetu ya namna ya kukwamua mchakato wa katiba, katiba ile ya Warioba iliyotumia zaidi ya mabilioni ya fedha nyingi za Watanzania, zaidi ya bilioni 60 I think.
Okay.
Magari yakatumika, collection ya mawazo yakatumika. Tukamwambia rais, hii kitu huwezi kukichukua. Hizi fedha jamani, hizi ni fedha zenu jamani. You are paying tax kwenye nchi hii. Haiwezekani tu watu wakachukua wakadampu zile pesa afu wakajisahau tu, kwa sababu wao wanakula bure, wanalala bure, wanalipwa mishahara mikubwa. Mimi I know nyie vijana mnaishije kwenye nchi hii mnavyoteseka.
Lakini majibu yalikuja.
Tukaomba tukutane nao, tukaenda tukakutana nao, tukapeleka mawazo haya. Hiyo ilikuwa mwaka jana, mwaka juzi 2022. Tumekaa tumejadiliana mwaka mzima, tuna saini nyaraka, watu wana evade, hawatekelezi.
Okay.
Lakini pili, cha muhimu sana, sikilizeni jamani, hili jambo nitumie platform yenu hii kulielewesha. We are a democratic country. Maandamano tangu lini yakawa criminal? Kwa sababu kila siku watu wanataka kucriminalize haki za wananchi ambazo zipo kwenye katiba hii mbovu ya mwaka 77 inatoa ruhusa hiyo kwenye sheria ya vyama vya siasa, maandamano, kugomea serikali, alafu serikali hii sio serikali ya Mungu, hii ni serikali ya wanadamu ambayo kupinga serikali sio kosa.
Inategemea wewe.
Mimi niko hapa kiuhalali kupinga serikali, natumia platform hii, siko polini hapa. We are not M23 wale wa Burundi, hatuna silaha. Tunapinga serikali kwa hoja, kuichonganisha na wananchi waichukie, watuchague sisi, kuonesha mapungufu.
Lakini kwa kufanya hivyo, lakini
Kwa hiyo nimalize swali lako. Cha kwanza, maandamano ni haki ya kikatiba kuonesha hisia zetu.
Okay.
Hata mkiwa watu 6, watu 4, procedure ipo. Peleka barua polisi, waambie tutafanya maandamano siku fulani, muda fulani, tutatumia barabara fulani.
Ndio. Ndio. Sawa.
Polisi hawaruhusiwi kuzuia maandamano yetu. Kazi wanaofanya ni kutulinda tuandamane kwa amani. Na maandamano ya Chadema ya tarehe 24 ni maandamano ya amani, na natumia fursa hii kuambia Watanzania wote waliokwazika, wanaokwazika na ugumu wa maisha, kwa sababu tuna hoja mbili.
Ikija sababu
Hoja ya kwanza, ugumu wa maisha. Sukari ilikuwa shilingi 2800 hivi karibuni, leo ni shilingi 4000. Mshahara wa kisa uko pale pale, mchele umepanda bei. Huu ni wajibu wa serikali kusimamia maslahi ya wananchi.
Heche
Mafuta yanapanda bei, petroli, diesel imefika karibia shilingi 3400 kule kwetu.
Lakini
Serikali inasema sisi hatuchimbi mafuta. Brother, hivi unajua kwenye lita moja ya mafuta kuna kodi 16 za serikali.
sawa. Sawa, tukiacha hayo Heche.
Heche nilitamani kulijua hili.
Waziondoe hizi mafuta yashuke chini.
Chadema haina mbinu nyingine yoyote tofauti
Nyingine ya kufanya
Hebu
zaidi ya
tofauti na hiyo.
tuambie ni nini hiyo mbinu ni nini?
maandamano, kwa sababu nyinyi ndio chama cha siasa. Chadema haina mbinu nyingine yoyote, approach nyingine.
Nimekwambia tumefanya mikutano ya hadhara, tumeengage serikali kwa barua, tumeengage kwa mazungumzo, mwaka mzima hawasikii.
Ndio ambayo iliruhusiwa.
Lakini cha tatu, maandamano ni haki wala sio kosa.
Sawa.
Kwa nini nyie kwa nini mnaona maandamano ni tatizo?
Kwa kufanya hivyo, mimi
Sisi kina nani sasa?
Yaani kama nyie mna
nataka nizungumze jambo moja. Heche, nitaka nizungumze jambo moja.
tatizo la, labda uniambie tatizo la maandamano ni nini?
Ni hivi kwanza. Tuanzie hapa kwanza. Kwa kauli ambazo pengine mmekuwa mkizitoa, ikiwemo hiyo masuala ya maandamano na vitu kama hivyo.
John, niambie wewe, tatizo la maandamano ni nini kwa maoni
Tuanzie hapo Heche kwanza.
Kwa nini
Ngoja kwanza.
yako?
unatuliza sisi?
Sasa ndo na kurejea wewe. Kwa kauli ambazo kama hizi ambazo baadhi ya wananchi wamekuwa wakiona kama hivyo maandamano pengine sio moja ya njia sahihi, lakini pia kauli nyinginezo kama kususia uchaguzi na vitu kama hivyo, pengine hii ninyi kwenu hamuoni kama ni moja ya athari ambayo inaweza kuwapunguzia ninyi imani kwa hao ambao mnahitaji kuwatumia 2025 kwenye chaguzi nyinginezo?
Ni kwamba vyombo vya habari vimetumika kwa nguvu sana kucriminalize maandamano. Yaani kuonesha maandamano ni tatizo. Lakini kwa nchi ya kidemokrasia, nchi iliyoendelea,
Lakini Heche tunashuhudia maandamano kwa baadhi ya nchi, athari
nchi
Yanayotokea tunaona athari kubwa.
zake Heche.
maandamano kwenye nchi yanakuwa na athari pale ambapo serikali inataka kuzuia haki za watu. Lakini serikali, si tumefanya maandamano. Hebu kumbuka wakati tunaandamana kuhusu kupinga serikali kulipa doans. Tumefanya maandamano Mwanza makubwa, massive, haijawahi kutokea. Tumefanya maandamano mikoa yote ile. Hakuna hata nzi au sisimizi aliyekufa. Maandamano ni njia tu, tunatembea kwa amani, tunaonyesha hisia zetu, tunaenda tunakabidhi mawazo yetu kwa wale viongozi, then we go back home. Hakuna, yani hamna tatizo lolote.
Kinachoonekana
Sisi tutachukua barua zile, tutaenda na wananchi, tutazikabidhi, tutarudi nyumbani. Shida itatokea pale ambapo wao watataka kutumia nguvu kinyume cha utaratibu wa sheria.
ndio
Kama maandamano ni kosa kwenye nchi hii, wafute kwenye sheria na kwenye katiba. Lakini kama yapo kikatiba, tutafanya.
Mtapeleka barua kwa ajili ya kutaarifu kwamba mtafanya maandamano.
Yes.
Ikitolewa sababu kwamba labda kuna watu wengine wanafanya shughuli za kijamii mtaani, idadi kubwa ya watu, kwa hiyo msifanye.
mtaani,
Mpo tayari kusubiri?
Sheria isemi hatupiti njia zote. Sitachagua baadhi ya njia. Wakituambia watu watafanya saa 1 mpaka saa 6, sisi saa 7 mpaka saa 8 tutaandamana. Hawana mamlaka.
Hampo tayari kukataa,
Sheria yetu
yaani hamko tayari kukatiza.
hampo tayari kukataa kuzuiwa, hampo tayari kuzuiwa.
Exaudi iko hivi, sheria yetu haijawapa mamlaka ya kutuzuia. Sheria yetu inatupa haki sisi ya kuandamana.
Lakini pia sheria inasema kwamba inapotolewa sababu, it means lazima upate permit,
Kama ni ya kiusalama,
Sheria haisemi hivyo.
upate kwanza kibali.
No.
No, pale si umekoti kwamba inabidi utoe taarifa, si ndio?
Hatupati kibali.
Hebu tuanzie hapo
Sikiliza, sheria yetu inasema kwenye mikutano ya hadhara na kwenye actually ni sheria namba 5 ya vyama vya siasa inasema hivi, utoe taarifa polisi kwamba sisi tutakuwa tunafanya kitu fulani na fulani.
Ndio. Okay.
Hawana mandate ya kuzuia hilo jambo.
Kusema kwamba bwana, hapa sasa hivi kuna shughuli hii inafanyika.
Wanacho, nisikilize basi John, mimi nimalize.
kwa hiyo hamtafanya kwa amani, kwa hiyo acheni kwanza.
Wajina.
Ukishatoa taarifa polisi wanaweza kukwambia Heche, msitumie ruti hiyo leo kwa sababu ruti hiyo ina kazi fulani inafanyika, tumieni ruti fulani.
Ile taarifa. Ndio. Ina kitu.
Lakini kuambia hauandamani, hawana hiyo mandate ya kutuzuia sisi kuandamana.
Ya kuzuia.
Wana mandate ya kutupa option sisi.
Ila kwa sababu zao za kiusalama, labda kwa sababu pia na wao wanasimamia misingi, tuliache hili.
Sasa kukiwa na sababu za usalama, hiyo ndio nzuri zaidi, wanapaswa wawepo ili
Tuliache hili.
Lakini
watulinde.
Wawalinde. Kwa sababu na wao pia wakiwa na sababu.
Ndio sheria inavyotaka. Ndio maana ya sisi kupeleka taarifa.
Hapa katikati zimekuwa hadithi nyingi, tumesikia sisi tunasoma kwenye mitandao ya kijamii.
ndio.
Ilikuwa inaonekana kama kuna mambo hayako sawa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Zikawepo taarifa kuhusu makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Lissu hayuko sawa na chama, hayuko sawa na mwenyekiti. Ikoje?
We are Democratic Party. Sisi tunakaa kwenye vikao tunajadiliana.
Kuna misuguano hiyo.
Kama kuna misuguano ni misuguano ya mawazo. Lakini wewe kweli umeiona? Kwa sababu msuguano sio swala la siri.
Heche likizungumzwa jambo mara nyingi huwa
Huwa alipo kama
Exaudi, msuguano ukiwepo si utaonekana.
Wewe binafsi kama mwandishi, kama nini, umeona nini?
Kwa hiyo ulionekana baada ya hiki ambacho kimetokea juzi cha kutokubaliana maridhiano, amekizungumza Tundu Lissu mikutano ya zamani sana kwamba hakubaliani kabisa na chama kukaa meza moja na CCM.
Ndio maana nilisema hivi kwenye hili swala tangu mwanzo, kuna wanachama wetu hawakuiamini CCM. Kuna viongozi wetu hawakuamini CCM, walisema CCM ni wale wale, lakini kuna wengine tusema tuwape benefit of doubt.
Imani ya wanachama hao, kwa mwenyekiti tunaiweka wapi sasa hivi?
Ikoje?
Ndio maana umeona wamefurahi zaidi, wamesema sisi tumerudi pale tuliposema tulijua CCM hatafanya.
Kwa hiyo kwa kipindi hicho hawakuwa na imani na mwenyekiti.
Ni kweli.
Ah, no. Kutokuwa na imani, kutofautiana mawazo sio kutokuwa na imani. Na hili ndio kosa jingine ambalo linafanyika kwenye nchi hii. Kwamba ukiipinga serikali, ukipinga mawazo ya Rais Samia, ukipinga mawazo ya serikali, wewe unaonekana kama wewe ni muhaini. Sio uhaini. We are democratic, sisi tunaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Na Maendeleo Chadema
Demokrasia ni kuwa na mawazo na ukayapresent na kutofautiana, ndio demokrasi.
kukubaliana kwa hoja. Heche kwa sababu ya muda, liko swala la wabunge 19, kesi yake mahakamani imeisha. Tunasubiri kusikia msimamo wa chama, baraza kuu litasema nini. Wewe unasimama nini kuhusu?
Msimamo wetu wa chama tushautoa, case closed.
Msimamo.
Bahati nzuri kwenye hukumu ile ya jaji amesema tulitumia njia sahihi kuwafukuza. Kamati kuu iliwafukuza kwa kufuata procedure zote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hawana wanachama. Ili hukumu ilisema apili yao kwenye baraza kuu ndio ilikosea wanachama.
Okay.
Sasa iko hivi, ukihukumiwa mahakama ya wilaya kwenda gerezani miaka 2, ukiapili, ukikata rufaa, ile hukumu haifi mpaka mahakama kuu
Ya juu yake. Kule.
Toa uamuzi.
itakapotengua. Kwa wale mpaka sasa hukumu imesimama pale pale. Tunamtaka Tulia aondoe wale watu bungeni kwa sababu hawana chama cha siasa, na mahakama imetuthibitishia hilo, imekubaliana na sisi. Kwa hiyo hukumu yao nani hiyo apili yao tutaifanya wakati mwingine.
Nyie mtaifanya.
Sawa.
Haya.
Tutaifanya, lakini wakiwa hawana wanachama.
Huyu ni John Heche ameliweka kipolo hili kwamba wao watalifanya, litaendelea kukaa.
Lakini tushamalizana nao, iende vizuri. Tushamalizana nao, kamati kuu iliwafukuza kwa njia za haki na mahakama waliotushtaki wao wenyewe, mahakama imekonkana na sisi kwamba tulifuata.
Okay.